Tangu waziri mkuu atangaze kukamatwa kwa mwanadada Niffer, kumekuwa na mambo mengi sana yametokea, ikiwa na wadau mbalimbali kutoa maoni yao na wengine kumsema sana kutokana na kitendo alichokifanya.
Yuko binti anaitwa Niffer, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe.
Lakini baada ya kutoka aliposti NIFFER Foundation kwenye ukurasa wa Instagram. Hadi sasa ina wafuatiliaji 60,000 ndani ya masaa 24 tangu kufungua ukurasa huo wenye jina la Niffer Family underscore Foundation. Wengi wakimpongeza sana kwa hatua hiyo, lakini wengine bado wameendelea kumponda na kumbeza kwamba hakuna foundation hapo na kama ipo haitoendelea. Hayo ndio ya walimwengu bwana. Lakini wengine wameenda mbali wakisema foundation haipo ila ni page tu ya Instagram.
Lakini foundation huipati kwa siku moja. Sawa? Registration yake it takes time, it takes time like miezi 3 mpaka 6, it depends na ufuatiliaji na jinsi, kuna process nyingi sana kupata foundation. So now hiyo page mliopewa ni account ya Instagram imefunguliwa account ya Instagram ya foundation account, not registered foundation.
Na sisi bwana, katika pitapita zetu tukaona tuangalie usajili wa NIFFER Foundation kama unafahamika au imesajiliwa serikalini kupitia NIS. Hawa NIS bwana, wao wanaonesha utaratibu za kusajili mashirika yasiyo ya kiserikali. Ukitafuta unaikosa kabisa, tofauti na foundation nyingine kama ya Professor Jizo, yani Professor J Foundation. Lakini pia kuna Umoja wa Wazee Morogoro pia uwamo, ukiitafuta hiyo unaipata. Africa Tanzania, hiyo yote pia unaweza kuipata, lakini ila ya NIFFER Foundation haipo kwenye mfumo wa foundation zinazopatikana hapa nchini Tanzania. Nikujuze taratibu za kusajili mashirika yasiyo ya kiserikali, yani foundation Tanzania bara. Hebu tutizame kwanza mashirika ya ndani ya nchi hapa. Namba moja, wajumbe waanzilishi angalau watano, wote wakiwa ni Watanzania. Lakini kingine nitakiwa wawe na katiba, kuwasilisha nakala ya katiba itakayosajiliwa. Pia wawe na muhtasari wa kikao ambapo watawasilisha muhtasari wa kikao ulioidhinishwa na kusajiliwa na wanachama waanzilishi. Lakini pia unatakiwa wawe na barua ya utambulisho, yani barua kutoka kwa msajili msaidizi wa halmashauri au mkoa ambapo ofisi ipo. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Je, ni miemko tu ya kufungua foundation hiyo ili kupooza vuguvugu linalomkabili? Na mwisho tumalizie kwa kusema siku zote mtu akosi maadui na sio watu wote watakuwa na wewe katika nyakati zote. Hata Biblia Takatifu Yohana 10:27 inasema, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, mimi pia nawajua, nao hunifuata. Hata kwa Niffer naye anao kondoo wake, tena wanashtagi yao wanasema, Niffer popote ulipo tupo. Hawa ndio walimwengu wa bongo bwana. Mimi naitwa Joseph mwana wa Isangura na hii ni Media Wire Express.